Wanasiasa kote nchini wametahadharishwa kupima uzito wa matamshi yao haswa wakati huu ambao siasa za uchaguzi mkuu ujao zimeonekana kuanza kushika kasi.
Currently, we are heading to the general election. So politicians must be very careful before you utter anything to the public. As a politician, weigh first. Because one word can destroy this nation.
Katika kikao na waandishi wa habari, mwenyekiti wa Baraza la Ushauri wa Waislamu yani KEMNAC Sheikh Juma Ngao amekashifu vikali matamshi ya mbunge wa Garissa Town Aden Duale kwa kukejeli chama cha ODM na kukifananisha na kanisa la Roman Catholic pamoja na kumfananisha kiongozi wa chama hicho Raila Odinga kama Papa Mtakatifu.
Interfaith ilianza zamani na kanisa hili. Kwa hivyo kulifananisha kanisa hili na wafuasi wake na chama cha ODM, hayo matusi, hizo ndharau Bwana Duale, Bwana Duale hizo nkejeli, Duale hizo ni fitina, Duale hizo ni kuvunja heshima ya dini ya watu na cheo chake, na hii katika Uislamu hairuhusiwi. Raila si pop na hana daraja ya pop, na hata kuwa pop, na ODM hailingani na kanisa lile wala na msikiti. Ni chama cha kisiasa chenye malengo ya kuongoza nchi, hakina uhusiano wote na kanisa la Kiromani wala la Kianglikani wala Pentecost wala Methodist wala msikiti wowote. Kwa hivyo ndugu yangu, tunakushauri masala ya dini unapotaka kwenye siasa, unaweza kutumia dini kwenye siasa, lakini itumie kwa njia ambayo inastahiki, sio hii ambayo wanaleta hizi nkejeli na dharau na kuleta chuki baina ya Wakatoliki na Waislamu.
Kwa upande wake, mmoja wa wanachama wa KEMNAC Amir Zani aidha ameeleza kuwa matamshi hayo ya Duale ni ya kuchochea ugomvi baina ya Waislamu na Wakristo, huku akimtaka kujikisi mno anapopanda katika majukwaa ya kisiasa na kutobainisha masuala ya siasa na dini.
Sisi tunamjua Mheshimiwa Duale ni kiongozi mzuri sana, tena ana imani ya dini sana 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 tu. Mwenyezi Mungu kwanza akujalie namna hiyo, lakini mdomo tu, tatizo liko kwenye mdomo. Ndugu yangu Duale, utazungumza maneno mazuri kisha unamalizia matusi. Ni vibaya ndugu yangu Duale, acha tabia hiyo. Wallahi wewe ni mwanaharakati mzuri sana, twakupenda sana na twakusifu sana, lakini zungumza speech zako pa kumalizia na matusi. Wajua hilo ni tusi. Kwanza umemtusi mtu na umetusi dini ya watu, unaingilia dini ya watu, si vizuri. Sisi Waislamu tulivumilia, hatukuzungumza kwa sababu ulimtukana ndugu yako Chief Kadhi wazi wazi, unamuita mtu mpaka kumbafu. Waislamu walisononeka sana. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu waliosononeka sana. Vipi ndugu yangu unamtukana ndugu yako Muislamu wakati umezungumza maneno mazuri, lakini mwisho kila speech zako tunaziangalia ndugu yangu, kila ukifika mwisho mwisho unaenda kwenye matusi. Mdomo, rekebisha mdomo, mdomo tu. Lakini Duale uko sawa, imani yako tunakuelewa, uko sawa, na mimi pia nitakuhitaji na nitakuita kama ndugu yetu Muislamu, lakini mdomo ndugu yangu, hebu rekebisha kidogo mdomo. Wallahi si vizuri unavyofanya, kwa sababu ukiwatukana Wakristo kesho utatukana dini nyingine, kesho utatukana jamii wengine, hiyo itakuwa si sawa.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.